Hivi nataka kulia kwa sababu huyu mtoto jinsi nilivyomuona inaumiza moyo, kwa sababu ni mwana wa Mungu, amezaliwa kiumbe kizima kabisa, ametumia roho ya ukatili ya uuaji.
Kwa jina naitwa Esther Kabuji. Hii tukio limeniumiza sana, kwa sababu bora hata angempa mtu, hata angetua mlangoni kwa mtu, mtoto angelelewa, kuliko kama hivi amemtupa mtoto. Wangu kwa watoto wa kike wasifanye hivyo, bora hata umpe mtu akamlea huyo mtoto.
Naitwa Yona Paulo Mwambope. Hii tukio hili limeniuma sana. Huyu mtoto wewe, mwe. Natafuta mimi mtoto nitafuta.
Kwa jina naitwa Rufina Andrew. Kwa kweli hili tukio sio zuri kwa sisi wanawake. Kama umeshindwa, kwani usijizuie usibebe mimba? Na kwetu hapa hili tukio sasa hivi ni la pili.
Kwanza naitwa William Paulo Mwandeko. Sijui tuweze kulikomesha vipi. Kwanza ni aibu, alafu kwa si wazazi pana linaumiza kupita kiasi, sababu tayari ni mtu mzima ambaye angeokolewa kwa njia ya aina yoyote. Swala tu la elimu liendelee kupita. Sasa hivi uhuru wa vyombo vyetu hivyo huru sana, watoto hawana mazingira yale ya jadi, yani wanaenda kikisasa zaidi.
Anaitwa Faida Lamsi Ndabira, sababu imekuwa watu tunatafuta watoto usiku na mchana, wengine wanadiriki hata kwenda kwa waganga lakini wanashindwa. Lakini kwa mtu ambaye una utu kuja kufanya kitendo kama hiki, kwa kweli inasikitisha sana. Nadhani serikali tu iendelee kutoa elimu kwa mambo kama haya, angalau yafike mahali yawe na ukomo, kwa sababu imekuwa ni jambo la kusikitisha.
Mama nyinyi kusema sio hapa, mtu ametoka Uyole. Mtu hawezi kutoka Uyole akalijua dampo liko hapa. Ni watu wa hapa hapa mtaani, lakini nyinyi wamama ndio mnaokumbatia huu uozo. Mnasikia mtu ametoka mbali, ametoka wapi? Mnaacha kuchunguzana. Hata mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Jaribu kuangalia, je, kuna mtoto alikuwa na mazingira haya? Utakapoona wewe toa taarifa. Tena kakike, angalia kalivyokuwa kazuri. Huenda angekuja kuwa Samia baadaye. Mwisho wa siku mnaanza kusema kwamba oh, mimi mtoto wangu hapati mimba, kumbe mwenyewe alishaanza kufanya dhambi za namna hii. Naitwa Sadi Mohamed Njechele, mwenyekiti mtaa wa Iyela namba 1. Kusema ule ukweli ni tukio ambalo linahuzunisha sana. Katika hii dampo imetokea hii ni mara ya kwanza kuna mtu naye alitupa mtoto hapa, bahati nzuri tukapigia simu polisi wakaja akachukua. Hii ni mara ya pili leo. Nimepigiwa simu asubuhi. Rai yangu wananchi waendelee kuangalia watoto wao huko mitaani huko. Kama kuna mtu alikuwa na hali kama hii ya ujauzito alafu leo hauonekaniki na haijulikaniki mtoto yuko wapi, basi waweze kutoa tu taarifa.